Unaitwa nani mwalimu?
Kwa majina naitwa Mwalimu Hamisi Seifu Mkali, ni mwalimu hapa katika shule ya St. Thomas Gongo la Mboto.
Asante sana. Vipi mwalimu, unafundisha masomo gani?
Mimi ni mwalimu wa masomo ya uchumi, yani economics na jiografia.
Asante sana mwalimu. Je, unazungumziaje Gwiji App pamoja na masomo yako?
Gwiji App ni application ambayo kiukweli imedesainiwa katika namna ambayo ya kumsaidia mwalimu na mwanafunzi katika kuaccess material mbalimbali kama vile notes na mitihani mbalimbali. Application hii kwa kweli inasaidia sana wanafunzi wetu hapa shuleni kwa sababu tumekuwa inatusaidia sisi walimu kutoandaa notes nyingi au kuwasaidia wanafunzi katika kupata material mengi kwa wakati mmoja au kupata vitu vingi katika application moja. Kwa mfano, mwanafunzi ambaye anasoma masomo zaidi ya 11 ni ngumu sana yeye kutafuta vitabu 11 ambavyo vina material tofauti tofauti ya masomo tofauti, lakini akiingia kwenye application moja ana uwezo wa kupata material mbalimbali ambayo yote anayapata katika application moja. Kwa hiyo hii application ni muhimu sana kwa sisi walimu na wanafunzi.
Asante sana. Mwalimu, unashauri vipi wazazi au walimu wenzako pamoja na wanafunzi?
Ningependa kuwashauri wazazi kwamba dunia inabadilika na maendeleo ya teknolojia yanafanya tubadilike kutoka kutumia hard copy, yani pepa ambazo zimeprintiwa, na kuenda kutumia soft copy. Soft copy ina faida mbalimbali katika matumizi yake. Kwanza ina save muda, utafutaji wake ni rahisi. Kwa mfano ukiwa na application hii ya Gwiji App ni kuweka tu bando yako ambayo ni ndogo tu, una uwezo wa kuaccess material zote, lakini kwenda kununua kitabu ambacho labda kitabu kimoja kinaweza kuwa 20,000, 30,000 au 15,000 ni gharama kubwa sana kwa mwanafunzi. Kwa hii t-shirt na washukuru Gwiji App ambao wamefika katika shule hii, wameweza kutugia sisi zawadi walimu. Na hii zawadi kwangu mimi ni zawadi kubwa sana kwa sababu hii application itabaki katika kumbukumbu yangu kwamba ilinisaidia mimi kufaulisha wanafunzi wangu katika masomo yangu ya economics kwa kidato cha 5 na cha 6, lakini pia katika masomo yangu ya jiografia kwa upande wa kidato cha 4 ambao wanakaribia kufanya mitihani. Mimi nawapongeza sana kwa sababu hata katika serikali yetu inatushauri pia kwamba kunapokuwa na taasisi yoyote au kitu chochote, kurudisha kwa jamii ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo hao wameamua kuchukua kidogo wanachokipata kukirudisha katika jamii. Lakini pia ukiachia hii kudhamini michezo inawasaidia pia wanafunzi kuweza kupata hali na nguvu katika usomaji, lakini pia kuboresha afya zao. Lakini pia wasiishie hapo. Nilikuwa napenda hapo mbele ambapo application hii itakuwa kubwa zaidi, na naamini itakuwa kubwa kwa sababu ina msaada mkubwa kwa wanafunzi na walimu. Basi waweze kudhamini vitu vingine, kwa mfano madawa, wadhamini vitanda, watoto yatima wawasaidie. Hii inaitwa kurudisha kwa jamii. Nafikiri hilo ni swala ambalo mimi kama mwalimu na washauri pia baadaye wafike huko ili wasaidie jamii yetu ya Kitanzania. Asante sana.
Basi shukrani sana. Nimeweza kufurahi kupata majibu mazuri na matamu kutoka kwa mwalimu huyu wa geography na economics. Tuweze kusema kwa pamoja, Gwiji App, imagine your future.